Mimi ndio maana nimefika kwa sababu tunathamini vipawa na kazi walioifanya katika nchi yetu. Wasanii wote, kila eneo, katika kila mtu aliyechangia alichangia katika eneo lake. Kwa hiyo tunawaombea baraka familia zao zilizopo duniani, na kitu kama hiki kinapofanyika ni faraja kwa familia, kwa sababu huwezi kuwa katika familia na ukazaliwa na ukawa faraja au ukawa kipawa kilichofaidia nchi alafu na taifa likanyamaza. Kwa hiyo tunashukuru viongozi wote wanaosimamia jambo hili, tukianza na ndugu yetu Steve Nyerere. Mungu akubariki sana. Wasanii tunawathamini.
Kama mtu wa Mungu hapa Mheshimiwa Ally Hapi alivyoongea, walienda China wakakuta museum mpaka wasanii. Mimi naomba hayo yafanyiwe kazi. Kumbukumbu hizo zisiishie hapa tu. Ili jambo liloanzisha kiongozi wetu pale Steve, naomba lichukuliwe kwa uzito na mawazo yapanuliwe zaidi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nitaenda kuomba kumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Zaidi sana ninaomba nyota yako ikang'ae. Kila mmoja uliyefika leo nyota yako ikang'ae. Mungu akupe kibali mbele za watu, Mungu akupe kibali mbele za watu wakuu, na Mungu akupe kibali mbele za watoto, Mungu akupe kibali mbele ya vijana, Mungu akupe kibali kwa watu wa rika zote. Ukawe na kibali katika kazi yako ya sanaa, ukawe na kibali katika kazi yako ya uimbaji, ukawe na kibali katika kazi yako ya uchekeshaji, ukawe na kibali katika kila eneo. Nimekuja na mtumishi wa Mungu pale kutoka Canada, rafiki yangu Pastor Peter. Simama kidogo tu watu wakuone, pungie mkono. Nikasema twende ukasalimie wasanii na wewe. Bwana asifiwe sana. Lakini alipokaa pale akawa ananikumbusha, anasema nilipokuja mwaka juzi MC Pilipili tulikutana na alimuona, lakini leo hayupo. Kwa lazima tujue kinapofanyika kitu kama hiki, faraja ya tasnia, hata wewe ambaye uko hapa, msanii yoyote, mtu yoyote wa sanaa, unatiwa nguvu kwamba kumbe hata nisipokuwepo kazi yangu itaendelea na faraja itaendelea. Pigie Yesu makofi. Kwa mimi nawabariki, pamoja na kwamba nilichoka, nilikuwa kwenye mkutano wa usiku, lakini nilipopigiwa simu kwamba kuna jambo hili, nafikiri mwaka jana pia nilikuja, nikasema ninakuja hata kwa dakika 5 tu, lakini nibariki wasanii niondoke. Lakini pia ndugu yetu Steve Nyerere ameniomba niwaombee. Wako wapi wale? Naomba mje hapa. Haleluya. Mbarikiwe sana. Na Joti nimesikia yupo. Joti yuko wapi? Yupo. Yuko wapi? Mungu akubariki. Na anagusa maisha ya watu wengi katika kipawa cha uko hapa. Karibu, karibu. Njoo kidogo nikushike mkono bwana. Barikiwe sana. Mungu akubariki sana. Huyu. Mungu akubariki sana. Kazi yako ni njema. Kazi yako ni njema. Wote mnafanya kazi nzuri. Ndugu yangu, wimbo wako ule umesaidia vijana wengi sana. Kwa hiyo usione kama umepoteza muda, una vitu vingine lazima vitokee. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Amen. Amen. Yeah. Mlimba mnatabika, hamtaki kutabika tena. Pigieni Yesu makofi mazuri. Sasa ninaenda kuwaombea kwa jina la Yesu. Na ninaamini sanaa Mungu anaiweka ili iguse maisha ya watu wengi na ifundishe maisha ya watu wengi. Juzi juzi nilikuwa pale kwenye ibada yangu. Wao kuna watu wanakuja wasanii wanasema mimi nataka maombi. Mimi naombea watu wote tu. Kwa sababu Mungu amenituma kuhudumia watu wa dini zote tu. Kwa mtu akija Mungu hajaniambia nikatae, ninamwachilia baraka.
Sasa kuna, natoa tu ili muelewe. Mtoto mmoja kutoka Kagera alikuwa kama amelogwa, mguu wake mmoja ukawa mfupi, anatumia magongo. Katoto ka miaka 13, 10 na ngapi hapo, kanatumia magongo. Nataka muelewe nguvu yenu, na unapokuwa mtu watu wengi wanakutazama, una nguvu sana ya kusaidia taifa na kusaidia watu. Kizazi kinachokuja kinawatazama nyinyi. Kwa hiyo ninamuomba Mungu awape ufahamu na upeo wa kuangalia kwamba kila ninachofanya ninajenga kizazi kijacho. Sasa nilipokuwa pale madhabahuni, huwa navaaga zile nguo zangu kama ile ya mtumishi wa Mungu Pastor Peter pale, zile ndefu. Napenda kutumia hizo. Sasa yule mtoto wakati nafanya maombi kwenye TV, mama yake akafuatilia. Mtoto mguu wake ulikuwa mfupi ukarudi ukawa umefanana mwingine, akapona. Kwa akapenda sana kufuatilia TV. Alipoachia magongo, mama yake akasema tunaenda Dar es Salaam kumshukuru Mungu kwenye madhabahu. Mtoto akasema nataka unishonee nguo kama ya mchungaji Mwamposa ile ile, na mimi nataka niende. Kwa katika kazi zenu zote watoto wanawafuata. Tunaelewana? Iwe unaimba wimbo, iwe unafanya sanaa yote, jua watoto wanawatazama. Jua familia zinawatazama. Kwa hiyo mnapofanya chochote, hakikisha kinafanya kujenga taifa, kujenga kizazi kijacho. Kwa hiyo ninamuomba Mungu, Mungu awape kibali. Na Mungu anapowapa kibali, mkasababishe chachu njema kwa watoto wetu. Zamani kulikuwa na nyimbo nyingi sana ambazo zilikuwa zinajenga. Hata sisi tumejengwa na nyimbo nyingi sana. Bwana asifiwe sana. Ukiona mtu anaimba kuhusu Dodoma, ni nani aliimba? Remmy Ongala na Chidumule ile. Kwa hiyo hatujui Dodoma iko wapi, lakini tunaipata picha kwa nyimbo. Kwa mnatoa picha katika kila mnachokifanya. Kuna mtu hajawahi kufika mahali anatakiwa apate picha. Wasanii au watu wa sanaa, mna uwezo wa kutangaza utalii wa nchi yetu. Mna uwezo wa kutangaza uzuri wa taifa letu. Mna uwezo wa kutangaza mambo mema ya baraka. Kwa Mungu awape kibali na mkawe baraka. Sio kwa Tanzania tu, kwa kila taifa. Na mnamuomba Mungu, sijui Tanzania kuna kitu gani, lakini lazima kivunjike katika jina la Yesu. Tanzania nafikiri pia lugha ilikuwa inazuia watu sana kuvuka nini? Mipaka, lakini tutapenya na Kiswahili hicho hicho. Sawa sawa? Kipawa chako lazima kivuke nini? Mipaka. Usijaribu kujidharau. Fanya kitu kitakachopasua ukuta unaozuia Watanzania wengi kuvuka mipaka. Sawa sawa? Kwa usanii wako ukiwa mzuri, unajenga. Sio kila nyimbo ni mbaya. Kuna nyimbo nyingine hata Mkristo Muislamu ataisikiliza kwa sababu inajenga. Sawa sawa? Lakini pia kuna kile unachokifanya, jinsi mnavyoimba, mnavyocheza, mnavyovaa, Mungu awape ubunifu utakaojenga maisha ya watoto. Tunawapenda sana, Mungu awabariki sana. Kwa ninawaombea hapa saa hii.
Show yetu tarehe 8 Mwanza. Tunaomba tuombee twende salama turudi salama.
Amen. Steve amesema hapa, tutaombea. Basi naomba watu wote tusimame angalau tuwaombee hao. Watu wote tusimame. Mungu awabariki. Na nitaombea na huko. Bwana asifiwe sana. Nitaombea na huko. Kuwaombea, unajua kuna mtu mwingine anaweza kufikiri usanii sio kitu chema. Tangu wakati wa Biblia kulikuwa na waimbaji, lakini wanaimba nyimbo zinazo sifu Mungu, nyimbo zinazojenga, nyimbo zinazofundisha watu kulima, zinazowafundisha watu wafanye bidii, zinazofundisha watu waache tabia fulani waingie kwenye tabia fulani. Kwa hiyo nyimbo zenu zitawajenga watu na Mungu awape hiyo neema. Mimi nasema inawezekana. Inawezekana. Imeonekana kwamba nyimbo nyingi sana. Siku moja nilikuwa Dodoma kwenye shopping moja kubwa tu. Tulikuwa tunafanya shopping kwenye eneo la kununua vitu vingi tu. Nikasikia nyimbo tangu nimefika pale, nyimbo inayopigwa pale ni ya mapenzi, mapenzi, mapenzi.
Inakuja hii mapenzi, inakuja hii mapenzi. Sasa hivi hakuna nyimbo ambayo inaweza kufanya mtu na familia yake akasikiliza. Naomba hizo mzitunge na mnaweza. Haleluya. Inawezekana. Nilikuwa zamani tunasikia naona bora niende Zambia nikamtafute Monica, nimlete Dar hata kesi yake. Bwana asifiwe sana. Inajenga vitu fulani. Inawezekana alikuwa mke wake, inajenga. Kuna nyimbo tumesikia huko zamani zinajenga, zinajenga, zinajenga. Bwana mdogo, sogea nikutume. Si ndio? Hiyo inajenga ijenge. Unasikia, tulikuwa tunasikia kwenye redio zamani, umekaa hata shambani, unasikia kabisa huyu jamaa anasikitika kurudi nyumbani kwao. Alafu na nyingine inaitwa nyumbani ni nyumbani hata kukiwa ni kubaya. Kwa hiyo hata kama hata kukiwaje, inafanya watu Dar es Salaam wasipotee, lazima akumbuke wazazi. Kwa Mungu ape neema. Mimi ninaomba mabadiliko makubwa kwenu, na tutaona mabadiliko kwa neema ya Mungu. Naomba tuinue mikono yetu juu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya wasanii wa nyimbo na wasanii wa uigizaji. Nakushukuru kwa ajili ya wote waliosimama kundi zima. Nakushukuru kwa ajili ya Joti. Nakushukuru kwa ajili ya wote ambao wameinua mikono yao hapa. Ninawabariki katika jina la Yesu. Ninaachilia baraka na utunzi wa kiwango cha juu utakaoleta mabadiliko katika maisha ya watu. Utunzi wa nyimbo zitakazojenga watu, zitakazoinua vizazi, zitakazofanya watu wakafanye kazi kwa bidii na kufanikiwa, zitakazofanya watu wasiogope maisha, zitakazofanya watu wakaanze kuona maono makubwa ya kufanya mambo makubwa, zitakazofanya watu wakaone wanaweza kufanikiwa, zitakazofanya watu waliokata tamaa wainuke tena, watu wanaotaka kujinyonga waache kujinyonga, waone tumaini tena. Ninabariki vipawa vilivyo juu yenu, vikalete mabadiliko, vikalete mambo mema katika uigizaji, katika uimbaji. Neema iwe juu yenu. Nawaachilia baraka mnapokwenda Mwanza, naachilia neema ya Mungu zaidi sana. Ninaomba Mungu akawalinde, na ninaamini neema ya wokovu kuingia katika maisha yenu, neema ya kumjua Mungu zaidi, neema ya kumcha Mungu zaidi, neema ya kumkimbilia Mungu zaidi, na neema ya kufanya jambo litakaloigwa na vijana na watoto na litakalowajenga. We bless you in Jesus name. Amen. Yote Mungu akubariki sana. Kwa chako endeleza kwa bidii. Awe? Hii nao ni kipawa. Kwa sababu angekuwa zaidi ya hapa, vichekesho anavyofanya angeshindwa kufanya. Lakini yuko hivi ili awe na tofauti. Ubarikiwe sana. Tunaheshimu kazi yako na Mungu akubariki, jipe moyo. Fanya, tunaona unaenda. Na Mungu awabariki wote. Mungu awabariki. Feruzi, tengeneza wimbo mwingine utakaojenga vijana. Okay? Asha Baraka yuko wapi? Yuko pale. Ubarikiwe sana. Mungu akupe neema. Ni watu ambao mmekuwa muda mrefu kwenye kazi hizi. Tunaamini mtafanya vitu vya tofauti. Mungu awabariki sana. Amen. Basi naomba tuinue mikono. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako ambao wamehudhuria hapa. Asante kwa ajili ya viongozi, mgeni rasmi na viongozi wote waliokuja kuwakilisha hapa. Tunakushukuru kwa ajili ya taifa letu zuri, tunaomba baraka zako. Nakushukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wote wa taifa, kuanzia Mheshimiwa Rais na uongozi wote ulio chini yake. Nakushukuru Mungu kwa ajili ya watu wote ambao wako hapa, tunawabariki. Ukawalinde, ukawahifadhi, acha vipawa vilivyo ndani mwao vikajenge taifa na mataifa. Na tunaachilia upako wa kuvuka mipaka na kutokuzuiliwa. Upako wa kutokuogopa kuvuka mipaka. Tunavunja kila mipaka. Tunatamka baraka, kibali na neema in Jesus name. Amen. Mungu awabariki sana.
Uko hapa, ubarikiwe sana. Amen. Okay, nimeiombea. Mwe na amani. Si mnaenda Mwanza, nimeombea. Mungu awabariki. Alichoki. Ubarikiwe sana.
Bwana mimi muda mzuri lakini kwa 10,000 kwa sababu ya lako na mimi nikiingia siku na Mungu
Uwe na amani, uwe na amani sana. Amen. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Haya, Mungu awabariki. Mungu awabariki. Haya. Ubarikiwe sana. Haya. Amen.